Wizara ya Madini.
Kabla sijasema, nataka niwaleteni salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais. Jana tulikuwa na kikao naye Dodoma Ikulu, tulimaliza jioni. Kamuaga, nikamwambia nakwenda kwa kakangu Nape, akasema wasalimie sana, waambie tukipata nafasi tutakuja. Ukijengwa mgodi, amini nawaambieni, mimi sio nabii, nimeona na mahali pengine, Namangale itabadilika. Mnalia barabara, mgodi ukija utakuwa na wajibu wa kutengeneza hizo barabara. Mnalia vijana wenu hawana ajira, watu watapata ajira. Kila mtu atapata, hadi bodaboda atapata mtu wa kumbeba, kwa sababu kuna mahali shughuli inafanyika. Hiki anachokifanya Nape si kwa faida yake, ni kwa faida ya watu wote. Kazi anayoifanya Nape mimi najifunza. Kuna mahali pengine wana rasilimali Mungu amewapa nyingi, lakini wanachukua muda mwingi kulumbana kisiasa badala ya kutafuta maendeleo ya watu. Ukifika wanajipima, hawa ni wa fulani, hawa ni wa fulani. Na kakangu Nape nimeona mkutano wa asubuhi watu wengi hivi, we mambo yako mazuri, na kwa sababu unaishi nao vizuri, huwa nakuona kwenye mtandao kale ka wimbo ka kukaya, leo nilitamani nikasikie. Kwa kweli huku we kukaya, hongera sana. Lakini kama kawaida duniani watu wamegawanyika makundi mangapi? Matatu. Kuna watakao kupenda tu, umefanya jambo watakupenda, hukufanya watakupenda, wako hivyo. Wengine wanakupenda ulivyo. Mwingine anaweza akapenda miwani tu, yaani ile miwani ukiweka na kula nakupa miwani tu. Na liko kundi jingine watakuchukia tu Nape. Yaani hata ukijitambulisha naitwa Nape Moses na huyo naye. Moses alikuwa kwenye Biblia bana, sio Moses huyu. Watakuchukia tu. Alafu kuna wengine kundi kubwa linaitwa wasikilizia upepo. Katika kundi la watu 100, 15 watakupenda tu, 15 watakuchukia tu, alafu 70 wanasikilizia upepo. Wanaokuchukia wakisema sana, 70 wanahamia huko. Hawaelewekaji. Na hawa ndio wanaofanya maamuzi. 15 wanaokupenda wakisema sana, 70 wanahamia huko. Sema kwa kweli anayosema kuhusu Nape, safi. Ombi moja kwenu. Na Nape, usivunjike moyo. Mimi mdogo wako sipaswi kukufundisha, lakini napaswa kukushauri. Usihangaike na wanaokuchukia, hangaika na wanaokupenda.
Kwa muda mrefu nimekuwa namsumbua waziri wa madini. Namwambia bwana, mimi na matatizo. Na matatizo yangu makubwa sio kwa sababu ya kura, lakini kwa sababu wananchi wangu wanateseka na umaskini uliopitiliza, na wanateswa na wizara yako kwa sababu ya mgodi. Tumesimamisha mambo mengi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo nikambana sana. Juzi nikamwambia Doto twende. Akaniambia lakini waziri kakangu, tuna bunge la bajeti. Nikamwambia bora tuache bunge la bajeti, twende tukazungumze na watu hao ambao wamekata tamaa ya maisha yao. Ratiba ngumu sana, lakini kakaangu Doto akaamua kuacha shughuli. Tukamwomba ruhusa waziri mkuu kakaangu Majaliwa, akatukubalia kwamba hebu nendeni. Kwa hiyo tumekuja maalumu kwa sababu ya Namangale, tuzungumze na nyie, tushughulike na jambo hili. Kwa hiyo nimesimama, la kwanza nilisema niseme asante kakangu Doto kwa kukubali kuja. Unatupenda, unatujali, ndio maana umekuja, na ninaamini ujio wako umeleta matumaini kwa watu hawa, ndio maana wameacha kazi zao. Na ndugu zangu, ninawashukuru sana sana kwa kutenga muda wenu. Tungeweza kuitisha mkutano mkasema tumezoea maneno, mkaendelea na kazi zenu, lakini mmetuheshimu, mmekuja. Jipigieni makofi wenyewe, asanteni sana.
Wizara ya Madini.